Mashambulizi ya Urusi kote nchini Ukraine katika siku iliyopita yalisababisha watu takriban 7 kupoteza maisha na kujeruhi wengine 25 wakiwemo watoto, mamlaka za kikanda zimeripoti hivyo mapema leo Agosti 16. Ambapo vikosi vya ulinzi wa hewa vya Ukraine viliangusha ndege tatu aina ya kamikaze, ndege zisizo na rubani na ndege mbili za marudio usiku kucha, jeshi la anga lilisema. Urusi pia inaripotiwa kushambulia Ukraine kwa makombora matatu ya Iskander M balistiki. Huko mkoani Donetsk Oblast, watu watatu waliuawa na watano kujeruhiwa katika mashambulizi ya Urusi, Gavana Vadim Filashkin amebainisha hivyo. Mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 39 na mwanamke wa miaka 60 waliripotiwa kupoteza maisha wakati wa kupigwa kwa makombora jioni ya Agosti 15. Pia mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 37 alipoteza maisha siku hiyo katika kijiji cha Mykolaivka. Gavana huyo amesema watu watatu walijeruhiwa huku eneo la Novodrika na wawili katika Kostiantynivka. Huko mjini Kharkiv Oblast, mashambulizi ya Urusi yalipelekea watu wawili kufariki dunia na kujeruhi 12, Gavana Oleh amesema. Wale waliopoteza maisha ni wanaume wenye umri wa miaka 45 na 58 pamoja na sita waliojeruhiwa katika Agosti 15 wakati wa shambulio dhidi ya kijiji kimoja lililopigwa hala na kusababisha moto. Wale wengine sita akiwemo mtoto walijeruhiwa karibu adhuhuri mnamo Agosti 15 wakati wa shambulio katika kijiji cha Zolochiv. Mashambulio ya Urusi huko mkoani Kherson yalisababisha mtu mmoja kufariki dunia na kujeruhi watano akiwemo mtoto, kulingana na gavana, ambapo miundombinu muhimu na vifaa vya usafiri, kituo cha misaada ya kibinadamu, nyumba na majengo mengine yameripotiwa kuharibika. Katika mkoa wa Sumy Oblast, mashambulizi ya anga dhidi ya jamii ya Kransi Dalia yalisababisha mtu mmoja kupoteza maisha na kujeruhi watatu Agosti 15, utawala wa kijeshi wa kikanda umesema. Nje na taarifa hiyo ya mashambulizi ya Urusi huko Ukraine muda mchache wa saa 24 zilizopita, naye msemaji wa Baraza la Usalama wa Kitaifa kutoka Marekani wa kuitwa John Kirby alisema mnamo Agosti 15 katika mahojiano na kituo cha habari cha MSNBC ya kuwa Urusi imeanza kupeleka vikosi vyake kwa Kursk Oblast, lakini idadi kamili ya wanajeshi wa Urusi walioko sasa au kusubiri kupelekwa upya haijulikani. Ambapo Ukraine imepata mafanikio ya busara katika uvamizi wake wa Kursk, ikisema kuwa hadi sasa imedhibiti makazi 82 ya Kirusi ikiwemo mji wa Sudzha, kwa mujibu wa kamanda mkuu Oleksandr. Ukraine pia ilianzisha utawala wa kwanza wa kijeshi katika sehemu zinazoshikiliwa na Ukraine za Kursk Oblast mwa Urusi, ambapo utaongozwa na Jenerali Edward Moskalyov ambaye ni kamanda wa zamani wa kikosi cha pamoja, aliongeza. John Kirby alikataa kufanya tathmini kuhusu operation ya Ukraine huko Kursk Oblast, lakini akasema kwamba Marekani ilikuwa inafuatilia majibu ya Urusi na kupelekwa tena kwa wanajeshi wake. Vituo vya kudhibiti maradhi ya Marekani viko kwenye mawasiliano ya wakati halisi na Ukraine ili kuelewa zaidi hali ilivyo mjini Kursk Oblast, aliongeza hivyo. Wakati huo huo, tunaendelea kuhakikisha kuwa Ukraine ina silaha na uwezo ambao inahitaji kujitetea. Tutazidi kuzungumza na Ukraine, Kirby amenukuliwa akisema hivyo. Alikataa kujibu swali kuhusu masafirisho zaidi ya makombora yaliyosafirishwa hadi Ukraine na kuongeza kuwa meli hiyo ya Marekani imejazwa mafuta itatangaza vifurushi vipya vya misaada katika wiki zijazo. Wakati maafisa wa Marekani bado hawajaamua idadi kamili ya askari ambao Urusi imetumia kupambana na uvamizi wa Ukraine na kuingia Kursk Oblast, mambo mengine ya ukubwa wa brigedia yakiwa na angalau askari 1,000 kila mmoja yalionekana kuwa yamehamia katika eneo hilo, CNN iliripoti Agosti 15. Katika siku hiyo, chanzo kilicho karibu na utawala wa Rais Volodymyr Zelensky uliwaambia shirika la habari la Kyiv Independent kuwa mjadala kati ya Ukraine na Marekani chini ya utawala wa Rais Joe Biden kuhusu vifaa vya makombora ya kusafiri kwa masafa marefu ni upo katika hatua za juu kama ilivyoelezwa kwa taarifa ya awali kabisa. Ratiba ya wakati makombora inaweza kufika Ukraine haijulikani, chanzo kilisema, na kuongeza kuwa wakati mwingine kuanguka huko kunazingatiwa. Wakati wa jeshi la wanahewa la Marekani kwa sasa lina marufuku ya kusambaza makombora ya masafa marefu kwenda huko nchini Ukraine, kubadili tena marufuku hiyo kusingekuwa jambo lisilo na kifani. Kwani tangu mwanzoni mwa vita mahakama kuu ya Marekani imebadili sera zilizopiga marufuku mifumo ya ulinzi wa anga ya Patriot M1 Abrams na majukwaa mengine mengi ya silaha kuingia uwanja wa vita.
Kitakachoendelea kujiri zaidi katika mzozo huo, basi taarifa zote zitazidi kukufikia. Cha msingi endelea kutembelea kila siku na kila wakati, na asante sana kwa sasa, asante kwa muda wako. Hadi wakati mwingine wa ripoti hizi.